Kuja kwangu hapa katika kituo hiki mahiri cha usambazaji wa teknolojia ya kilimo cha TARI sio mgeni sana, kwa sababu nilipata fursa ya kutembea katika kituo chetu cha TARI Tumbi, na basi walinileta hapa na nikazunguka na nilifarijika sana kuona kazi wanazofanya. Kwa hivyo leo tunapozindua sasa kituo hiki mahiri cha usambazaji wa teknolojia ya kilimo bora, ili wananchi wote sasa wa mkoa wa Tabora, lakini mikoa yetu yote ya kanda ya magharibi, inatoa fursa kubwa sana ya kuongeza tija katika kilimo, lakini kuhakikisha sasa kwamba hatufanyi kilimo cha mazoea, lakini tunafanya kilimo bora. Nimefarijika sana na baadhi kwa ujumla wake mimea na mazao mbalimbali ambayo nimeona katika shamba darasa mliotuonyesha. Huko nyuma nchi yetu na hadi sasa tulikuwa tunanunua mbegu za mahindi na mimea mingine na mazao mengine katika nchi jirani ikiwemo Malawi. Kwa hivyo serikali katika jitihada zake za kuhakikisha kwamba kilimo kinakuwa na sisi wenyewe tunajitegemea kwa kuzalisha mbegu zetu, tulianza kuzielekeza taasisi mbalimbali kufanya kazi hiyo, ikiwa ni pamoja na magereza, lakini hata vikosi vyetu vya JKT, lakini na taasisi zetu za utafiti na hatimaye wakala wetu wa mbegu kwa ajili ya kupata mbegu bora, lakini vile vile kuongeza ile seed multiplication. Ninafarijika sana nikiona sasa nchi yetu kwa kiasi kikubwa tunajitosheleza kwa mbegu. Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama nilivyosema awali kwamba mimi si mgeni wa shughuli zinazofanywa na TARI. Kwa hivyo kazi hii mnaifanya na kituo hichi mnakifanya na shughuli zote za TARI katika nchi yetu sio za kubezwa. Wengi mtaona bustani, mtaona tu kama labda ni jambo la kawaida, lakini bustani na shamba darasa hili ni kichocheo kikubwa sana, ni elimu kubwa, na ambavyo kama wenzangu waliotangulia kusema, tunaelekeza sasa elimu hii ishuke katika ngazi zote, katika wilaya na hata kata. Kama walivyonieleza na kunishauri wenzangu waliotangulia, kuna haja sasa ya kuhakikisha shamba darasa hili tuna hapa limefanya kama pilot, lakini sasa tutakwenda kuzipeleka shamba darasa hili katika wilaya zetu, ili wakulima wasipate kazi ya kwenda mbali sana, lakini wakaweza kupata elimu hii, na tunategemea TARI mtatusaidia ili kureplicate ili hichi mlichokifanya hapa katika maeneo ya wilaya zetu. TARI oye! Lakini vile vile kama mlivyosikia katika taarifa iliyosomwa hapa punde na mkurugenzi mkuu wa TARI ambaye ni mwakilishi wa mkurugenzi mkuu, lakini vile vile mkuu wa kituo hiki cha TARI hapa Tumbi. Kituo hiki mahiri cha usambazaji wa teknolojia za kilimo cha Fatma Mwassa hapa mkoani Tabora ni matokeo ya mahitaji ya wakulima wengi ambao hushindwa kufika katika maeneo ya Nane Nane kutokana na sababu mbalimbali. Sasa wengi walikuwa na shauku kubwa sana ya kupata elimu kuhusiana na kilimo. Hivyo basi nimefurahi sana kuona kwamba sasa TARI mmeliona hitaji hilo na mmelifanyia kazi, na sasa wakulima hawatasubiri tu siku ya Nane Nane au siku za maonyesho ya kilimo kupata elimu hii, lakini siku yoyote watakayekuja watakuwa wana fursa ya kujifunza, kuweza kuona njia bora ya kilimo, lakini vile vile kupata maelezo na maelekezo kuhusu mbegu bora kulingana na maeneo yetu. Lakini kuna mazao mengine kama vile mlonge. Mlonge alofra, wanataja nani jina la kitaalamu wanahitaji? Moringa oleifera. Ni zao ambalo kwanza vitamin C iliyoko katika mlonge ni mara 10 ya vitamin C iliyoko katika machungwa. Lakini sio tu kwa ajili ya lishe, Lakini vile vile inatumika katika kama dawa, na hata wenzetu nchi kama Korea wanahitaji ule unga kwa ajili ya kutengeneza dawa mbalimbali, lakini na vifaa vya cosmetics. Kwa hivyo kwa vile ni zao la mti na nyinyi TARI ni mnahamasisha kilimo msitu, muangalie mazao kama hayo ambayo yatatusaidia. Lakini pia mimi nilipenda mjiingize pia katika mazao ambayo yatatuongezea fursa katika lishe, ikiwa ni pamoja na mazao kama ya rosella. Watoto wetu wakina mama wajawazito hawana damu, inabidi waongezewe dawa folic acid, wapewe zile madawa ya kuongeza ya kemikali ya viwandani kwa ajili ya kuongeza damu. Lakini sisi tuna mazao ya kiasili na mimea ya kiasili ambayo tungeweza kutumia na kuhamasisha wananchi wakalima katika maeneo yao wakaweza kuongeza damu na ikawa ni faida kwa wote. Kwa hivyo mimi niwapongeze sana uongozi wa TARI Tumbi na Kihinga kwa kusimamia na kukamilisha kituo hiki cha Fatma Mwassa, lakini vile vile kutoa fursa ya kuajiri na kujiajiri katika sekta ya kilimo chenye tija kwa vijana wetu. Nimesikia pia changamoto ya maji. Nasema tu kwamba wilaya yetu na manispaa yetu ya Tabora ikiwemo na Uyui na Nzega ni katika manispaa na wilaya ambazo tayari zimepata maji kutoka Ziwa Victoria. Tayari tuna kazi inaanza kwa awamu ya pili ya kuhakikisha kwamba maeneo mengine ambayo hayakupata maji ya katika manispaa yetu ya Tabora, lakini vile vile Urambo, Sikonge na mpaka Kaliua yanaweza kufikiwa na kuwa na maji ya kutosha. Lakini sisi kama hapa manispaa tuna maeneo ambayo yanafaa kwa kilimo cha umwagiliaji. Tuna bonde letu la Inala ambayo kwa kweli ina fursa kubwa, lakini bado kutokana na miundombinu hatukuweza kuitumia kwa ufasaha, lakini nina imani na ni jitihada zetu kuhakikisha kwamba sasa tutalitumia kwa ukamilifu wake.
Mimi nashukuru kupata nafasi hii niseme machache kuhusiana na utafiti wa watu wa Tumbi, kwamba wametusaidia kutupunguzia umaskini kwa mbegu zao bora zilivyo na ubora kwetu sisi. Kwanza zina bei ndogo, lakini pia zinafanya vizuri. Lakini kuna changamoto moja ambayo naiona inanipa wasiwasi. Wakati Tumbi wanafanya vizuri kwa utafiti wao wa mbegu, lakini watu wa mbolea kwa mkulima hawamtakii heri. Leo hii mfuko wa kilo 50 tunanunua shilingi 100,000. Sasa wakati tunafunguliwa mlango upande wa utafiti wa mbegu ili wakulima tufanye vizuri, upande wa mbolea tunafungiwa milango. Nilikuwa naomba hili kama serikali mtuangalie sisi wakulima ili na sisi tuonekane tunastahili kuishi katika nchi hii. Lakini pia nashukuru kwa kupata nafasi hii, niwaombe wakulima wenzangu kwa mfumuko wa bei ya mbolea mwaka huu, niombe wakulima wenzangu kwa mazao tuliyopata mwaka huu tusiuze. Maana uwezekano wa kukusanya 100,000 kwa mfuko mmoja, na kitaalamu ni kwamba ili upate magunia 30 lazima utumie mifuko mitatu kwa ardhi ya Tabora. Sasa kuzikusanya 300,000 kwa wakati na hali tulizonazo mwakani kuna njia ya kutosha. Kwa hiyo niombe wakulima wenzangu, mazao tuliyopata mwaka huu tusiweze kuyauza.